Nimemkuta bichi anachezea na mpira yake kama unavyoona huu ndio nimekuta anacheza akiamini kwamba anapunguza makali ya maisha. Anaucheza mpira huo, maskini mpira wenyewe unamfurahisha. Hii ndio imekuwa furaha yako. Baba wa mtoto, popote ulipo, fahamu kwamba hii ndio imekuwa burudani ya mama yetu.
Kiupande wangu kwenye swala zima la mahusiano, nisiongee uongo wala nisitake kwa sababu eti inaonekana au nafanyaje naojiwa nikajifanya kwamba vile niko straight, nikajifanya kwamba na nani. Hapana. Siku zote we ni mwanaume unanioji, siku zote mwanaume wako aliyekufanya ukapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hata akitokea mwingine sijui wa pili wafanyaje, atake kufunika na wewe ukajaribu kupretend fulani na kuaga ni uongo. Siku zote utakapokumbuka watoto, utakapoenda kwa watoto, lazima watakuuliza baba, ehe, watakuuliza yani, watakuwa wanakumbuka yale maisha yao waliokuwa wakifanyaje, wakiyapitia. Mwanaume wangu mimi alikuwa akinijali, akinijali na kunithamini. Katika sehemu ambayo tulikuwa tumejenga mimi na mume wangu, nikatengeneza ule, mimi nikijua ni ujirani, nikijua ni urafiki wa ujirani, lakini sikujua kwamba nilikuwa nakosea na kuteketeza familia yangu. Rafiki yangu ambaye mimi nilikuwa nikimtumia, alikuwa akinitumia mimi, sorry, alikuwa akinitumia mimi mtoto wangu wa pili shule anayosoma, mimi naenda kumchukua mtoto na naona mtoto wake namchukua nampeleka. Sengine akiniambia kwamba mimi sipo Mkami, naomba ukae na mwanangu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Collins, wa pili anaitwa Calvin. Kwa hiyo akaniambia, Ma Collins, naomba ukae na mwanangu sipo. Kumbe ule muda ambao mimi ananiambia yupo, yuko na mume wangu,
Mume wako.
Yes. Mimi sijui, ni matamanio yale akiona mazingira ya nyumbani kwangu pasipo kujua. Mume wangu ni kijana tu mdogo, kwa sababu ni mwanaume wangu ndo aliyenitoa usichana wangu. Hakuamini kwa sababu tulikutana sehemu za kazi, akashangaa, hakuamini kwa sababu tayari alikuwa na mahusiano mengine, lakini hakuwahi kuzaa. 2010, 2012, akizani kwamba wanawake wa sasa hivi wanatumia madawa kunywa wazai, kutokana na mzunguko wa marafiki zake, watoto wanawake zake hawazai hivyo hivyo. Lakini mimi Mungu akanisaidia nikazaa, na Mungu alivyonitolea mahali baada ya mimi kupata mimba. Tulianza naye 2010, 2011, 2012 mimi nikapata mimba.
Ukapata mimba nyingine.
Nikapata mimba 2012 ya kwanza, mtoto wetu wa kwanza ambaye anaitwa Collins. Hakuamini. Baada ya mimba kila kitu kiko sawa, akatoa mahali. Alivyotoa mahali tukaenda naye. Katokea hapo tukaanza kuishi naye, ishi naye, ishi naye, ishi naye, tukiwa tunaishi kwenye chumba na sebule, na pia kuna ndugu zake.
Sikutaka kuwa ignore, sina roho mbaya mimi. Mimi nina roho ya huruma sana. Na uzuri mume wangu mimi namuita mume wangu mpaka sasa hivi, sababu hajanipa talaka, hajanitolea talaka. Na kingine sio kwamba hawezi kunitolea talaka, ni mapito ambayo nimepita naye mimi na yeye, ni situation tu ya katikati. Na ndio maana kuna nani moja nilikwambia kwamba hivi naweza ukaamini duniani ya dunia yapo, lakini ya dunia yapo.
Sasa kwa unavyoeleza hapo awali, hadi akaamini kabisa, akakuamini kukutolea mahali, mahusiano yalikuwa mazuri, si ndio hivyo?
Sana.
Na hali yake ya kiuchumi ilikuwaje?
Mume wangu mimi anafanya kazi, mume wangu anafanya kazi na anafanya kazi sehemu nzuri na analipwa mshahara mkubwa. Na mume wangu mimi simsemei vibaya. Nilivyobeba mimba, alivyojua mimi na mimba, tukawa tunaendelea kwa sababu ndo mtoto wake wa kwanza katika maisha yake. Alinipeleka hospitali kubwa, akawa ananipeleka kwenda kunicheki ultrasound hivyo. Baadhi ya marafiki zake waliokuwa wakisumbuka kupata watoto, kuna baadhi wengine walipata watoto, watoto wao wote wa kike. Lakini tumeenda mimi kuja kucheki ultrasound, mtoto ni wa kiume. Mume wangu mimi alichanganyikiwa sana sana, alifurahi sana mno mno, alifurahi mno. Ilifikia stage mimi alinikabidhi kadi yake mimi ya benki, ambayo mshahara ukiingia mimi ndo naenda kudraw.
Kwamba wale marafiki wako walimbadilisha mume wako kiasi kwamba ya wewe kukosa nafasi kabisa.
Ningekuwa na nafasi kakaangu, ungeniona niko na mume wangu pembeni. Mimi nilikuwa sitembei mwenyewe. Mimi nilikuwa nikitembea mume wangu yuko pembeni. Nikitembea na mume wangu yuko pembeni. Kama siko na mume wangu maybe yuko kazini, niko na watoto. Kama hivi shule wamefunga hizi siku, shule wamefunga, watoto wangu wako hapo around, mama huyo nani, mama hivyo, lakini niko mwenyewe nacheza na mpira.
Tena bichi,
Yes.
ukiamini kwamba unapunguza msongo wa mawazo.
Kuna muda naona napunguza msongo wa mawazo, lakini kuna muda naumia sana kiasi cha kuwaza, wai Mungu, mimi kwa nini ni mimi, nimekosea wapi? Yes.
Lakini unaamini siku moja mume wako atarudi?
Sina jibu la kukujibu kaka, ila mimi naamini siku moja Mungu atanifungua pale nilipokosea, nafasi aliyonipa nikaichezea kupitia marafiki, nikaichezea pia kupitia akili zangu, kwa kuona kwamba unajali watu, unathamini watu, unaona watu hivi ndo wa maana, usikilize wazazi. Wazazi wakwambia urafiki mbaya, unaona mnanigombanisha bwana hivyo sijui nini, mimi ni majirani zangu sijui nini. Na mimi niko siku Mungu atanisamehe.
Lakini hao marafiki ambao walikufanyia ubaya kwa mume wako, mpaka sasa hivi kuna mahusiano nao mazuri, ukiamini mpende jirani yako, mpende rafiki yako, mpende mbaya wako, au ipoje?
Kaka, mimi nisiwe Mungu. Niliondoka pale, nimeondoka kwa mimi na mume wangu kwa kutengana, lakini sikuondoka kwa kugombana na mtu. Lakini ukweli mwanaume wangu mwenyewe alikuja akaniambia 1 2 3, na nikiwa mbali yeye mwenyewe, hata ni jana ni juzi ndo alinipigia simu akaniambia niko hapa na enjoy. Ni baada ya kumwambia nimekwama, nataka nikaone watoto, sababu watoto walichukuliwa wote wakaenda kukaa kwao na mwanaume, na ni hapa hapa Dar es Salaam. Na mimi niliondoka nikaenda nyumbani Dodoma, nikamwambia nataka nikaone watoto lakini sina nauli, nisaidie nauli. Akaniambia mimi sikutumii kwa sasa hivi, anayekutumia ndo akusaidie. Na kingine, hao watoto hata ukienda kuwaona usipowaona, una kitu gani cha kuwapa? Kweli mimi sina kazi, lakini watoto, mama ni mama.
Lakini mtu anaweza akajiuliza, inapotokea mtafaruku wa baba na mama, watoto asilimia kubwa tena wakiwa chini ya miaka 18, kwa maamuzi mengi watoto wanabaki kuwa kwenye uongozi wa mama mpaka pale watakapofikisha miaka 18 na watapata maamuzi sahihi. Kwako wewe, kwa nini uliamua watoto wote waende kwa baba, au ilikuwa na shinikizo?
Nilipokonywa chini ya baba yake ambaye ni mwanajeshi, akanitishia na kufunga. Na ndio maana nimekwambia kaka, kuna vitu vingine ni private ambavyo ni siri ya familia ambavyo naweza nikaviongea, kuna leo na kesho watoto wangu wakavisikia wakasema mama umemzalisha baba kiasi hichi, au hivi mama umeongea hivi kuhusu wewe au kuhusu baba. Unanielewa kakangu? Kwa kutumia nafasi hiyo, babake alitumia hiyo nafasi kwamba mwanajeshi takufunga na pale utoke kapange, sijui ukafanyaje.
Na
Na mume wangu mimi alikuwa akililia mtoto wa kike, nataka mtoto wa kike, nataka mtoto wa kike. Mtoto wa kwanza nimezaa wa kiume, wa pili wa kiume. Nikabeba mimba, akaniambia wewe kawaida yako kuzaa watoto wa kiume tu, mimi nimeshachoka, utajijua mwenyewe. Ikawa ananipiga kabisa na mimba yangu. Lakini sehemu yake ya kazi kuna bima, nikaenda siku hiyo kliniki kuchekiwa bima, naonekana ultrasound na mapacha. Kaja kumwambia mume wangu na mapacha, hata hakujali, akamwambia inawezekana ni wanaume tu wao, wewe kawaida yako kuzaa wanaume. Hapo tayari rafiki yangu ambaye alikuwa mimi kambebea mimba na kazaa mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi nikawa sina maana tena. Mungu huyu aliye juu, huyu Mungu, nasema Mungu acheni aitwe Mungu. Kaka, nilizaa watoto wangu wale mapacha wote wa kike, wote wa kike, wote watoto wangu wa kike.
Lakini watoto wangu nimewanyonyesha miezi 8 tu. Miezi 8 tu watoto wangu mimi ndo nimewanyonyesha.
Na furaha ya baba ilikuwaje baada ya kupata asichokitarajia watoto wa kike, na ili hali aliwatamani sana?
Siku niliyozaa, ndo maana nasema duniani labda inawezekana uchawi upo. Maana nilivyozaa watoto wangu wale wa kike, manake sikio nimeenda kliniki, nilienda kupangiwa, nikaambiwa kwamba unatakiwa uje ufanyiwe, kwa sababu nilikuwa na tatizo sana la pressure. Unatakiwa uje, nikapangiwa tarehe ya operation. Kama unatakiwa uje ufanyiwe operation. Nikaondoka hiyo siku ambayo ndio nimeenda kliniki. Nimerudi tu nyumbani kwangu, ikaanza kunitokea hali ambayo sio ya kawaida. Lakini mimi ile hali iliyonitokea si kwa sababu sio uzao wa kwanza, ni uzao wa tatu. Kwa hiyo nikawa naelewa, experience nikawa nayo. Nikampa taarifa, lakini tayari mwanaume wangu, mume wangu ana mtoto wa kike. Kwa nilipompa taarifa aliniona mimi kama mjinga. Utajua mwenyewe, au labda umeshakunywa mapombe yako hayo. Nimetoka kliniki na nikwambie kaka, kupenda sijui ni labda nilivyolelewa. Mimi nimezaliwa kwa mamangu, niko peke yangu. Peke yangu. Nilikuwa na dadangu alifariki, niko peke yangu. Nikalelewa na bibi yangu. Bibi yangu kanilea mazingira ya kuishi popote. Nilikuwa sinywi pombe, yani mimi nikiona mtu anakunywa pombe namuogopa. Bibi yangu alitufundisha kabisa, mwanamke ukitolewa bikra, ukienda kwa mwanaume wako wa kwanza, wewe unaonekana sio, kwanza unanivunjia heshima mimi niliyekulea. Lakini mimi mume wangu aliyenizalisha watoto nilimkuta anakunywa pombe sana. Nikawa nakaa naye baa mpaka saa 8 za usiku, mimi nabadilisha soda tu. Akaanza kunifundisha taratibu taratibu, mke wangu kunywa hivi, mapenzi, upendo, nilimpenda. Nikaanza kujifunza na mimi kunywa, nikawa nakunywa
Ulijifunza pombe kwa sababu ya kumpenda mwanaume?
sana sana sana. Nilimpenda na nikaona ndo mwanaume wangu mimi, nikifa azikwe yeye au nizikwe mimi. Basi ujumbe ambao mimi
Fanya kama nakuona mume wangu unamwambia
namwambia mwanaume wangu, mume wangu, afikirie pale tulipotoka, afikirie tuna watoto 4, afikirie mimi ndo mwanamke wa kwanza kumuita yeye kuitwa baba, afikirie jinsi nilivyombana mpaka tukafikia hapo ambako anaweza kukaa na marafiki zangu na kuniziaki. Afikirie aliponitoa, awe na hofu na Mungu, amuogope Mungu, afikirie vitu vingi nilivyovibeba kwake na kitu kizito nilichokibeba kwake mpaka nikaweza kumzalia watoto wawili mapacha, kwa kumuonyesha kwamba yeye ni mwanaume, hawezi kudharaulika na wala hawezi kumuumiza yoyote yule. Hivyo tu
arudi kwako,
ndio arudi kwangu kwa sababu ya watoto.
bado unampenda. Pole sana.
Asante kaka.
Na sehemu umesema nenda kwa huyo huyo anayekutumia ndiye akutumie pesa. Kwa maana hiyo anaamini wewe uliko umeolewa au kuna mambo ambayo unayafanya ambayo hayakuwa kama mlivyokuwa mkiishi. Ni kweli ipo hivyo?
Mwanaume wangu, mume wangu huyu, mpaka anasema hivi kwamba uchawi upo duniani. Kuna muda akili inakuja, akili inarudi. Miko sasa hivi niko kwa babangu, ambaye babangu ni anaishi kwa yani naishi naye kwa mama wa kambo, si unaelewa? Ambao walikuwa akijua dada yetu Mkami ana nyumba yake, ana kwake hivyo, naenda na mume wangu tunaenda na gari hivyo hivyo, si unaelewa? Mume wangu wewe kaka tu, wewe mwenyewe ukiniangalia mimi unaweza ukajua mimi na watoto wanne?
Hapana.
Yaani the way ninavyojiweka, mume wangu anajua mimi napenda kujiweka smart, napenda kukaa vizuri hivyo, kwa hiyo anajua siwezi kukosa mwanaume. Kwa hiyo anajua lazima ana mwanaume. Si unaelewa?
Lakini ukweli upoje?
Ukweli ni kwamba mimi sina mwanaume. Sina mwanaume.
Na hautarajii?
Nitatarajiaje na kati sijapewa talaka?
Hadi lini endapo asipokupa talaka utachukua uamuzi wa kuendelea?
Sielewi yeye anawaza nini, matarajio yake ni nini, kwamba hataki kutoa talaka, anawaza nini? Ikiwa yeye yuko na mwanamke anaishi naye, sielewi ni kwamba ananifunga vipi au anataka nini, sielewi.
Ila talaka unaitamani
Kiukweli natamani tu talaka nianze maisha yangu, kwa sababu kinachoelekea naweza nikawa chizi. Ni hapa tu kaka, nimepisha story kwa sababu mi story yangu ni ndefu sana sana, mno mno kupita kiasi,
yenye maumivu.
makubwa sana sana sana.
Pole.
Asante.
Kwa kuambia Watanzania aidha wanaokusikiliza, unawashauri nini juu ya hayo unayoyapitia katika maisha yako?
Wawe makini tu na maisha yao, wawe makini na maisha yao, wapende watoto wao, wasiamini mtu, wasiamini mtu.